Register.
Rais William Ruto kwa mara nyingine tena ametetea mfumo mpya wa bima ya afya ya SHA, ukipenda SHIF, akisema kuwa ni huduma ya afya ya kuaminika na inayojumuisha jamii zote. Kwenye hotuba yake kwa taifa bungeni, rais alisema SHIF inalenga kutoa bima ya afya kwa Wakenya wote, hasa wanyonge. Kama anavyoripoti Teresia Njenga, mwanahabari wetu, Rais Ruto ameahidi madeni yote ya mwezi wa Oktoba yatalipwa kwa muda wa wiki moja ijayo.
Register. Register now or at the earliest possible opportunity.
Rais William Ruto amehimiza Wakenya wote kujisajili katika mfumo wa bima ya afya ya SHIF, akisema kuwa ni huduma ya afya ya kuaminika na inayojumuisha jamii zote. Akiwahutubia wabunge katika hotuba yake kuhusu hali ya taifa Alhamisi hii, rais alieleza kuwa kinyume na SHIF, bima ya NHIF ilikuwa ikiwahudumia Wakenya wachache walioko katika sekta rasmi na hivyo kuacha nyuma wale walioko katika hali ya umaskini. Alisisitiza kuwa SHIF inalenga kuziba mapengo yaliyoachwa na NHIF.
This modern framework ensures that every Kenyan, especially the most vulnerable, can access quality healthcare services when they need it most. The shift from the National Health Insurance Fund model to Taifa Care is fundamental and radical in both scale and character. NHIF, if I give you a bit of example, NHIF served a few salaried Kenyans and those who could afford to pay. But Taifa Care covers every Kenyan, regardless of employment or financial status.
Huku akilenga taasisi za afya zinazosubiri malipo, Rais Ruto ametoa ahadi kwamba serikali itakamilisha malipo yote yanayodaiwa kutoka mwezi wa Oktoba katika kipindi cha wiki moja ijayo ili kuhakikisha wanaendelea kutoa huduma.
SHA will pay all October claims in full by next week. And it will continue like that going into the future. To date, over 15 million Kenyans have enrolled in Taifa Care, and more than 60% of employers have successfully transitioned into its framework.
Kumekuwa na hasira miongoni mwa Wakenya ambao wamekosa huduma ya afya kutokana na changamoto zilizojitokeza katika mfumo wa SHIF. Vilevile, Rais Ruto amesema yuko tayari kusikiliza Wakenya na kuhakikisha kwamba hospitali zinapewa vifaa muhimu zinavyohitaji ili kutoa huduma kwenye wananchi.
We have launched an ambitious healthcare program, one that Kenya has always needed and deserved. Like any major transition, there are challenges, but I promise you, we are fully committed to making the system work. As we roll out this program, we are listening to citizen voices and collaborating with counties to deliver better healthcare services. Through the Facility Improvement Fund, which you in this house passed, we will ensure that hospitals are equipped with the tools they need, medicine, equipment, and other resources necessary to provide quality care.
Mwezi uliopita, kulingana naye, serikali imelipa madeni ya jumla ya bilioni 5, akisema madeni hayo yalikuwa yamesalia kulipwa kwa zaidi ya mwongo mmoja. Wakenya sasa wataendelea kufuatilia jinsi mabadiliko haya yatakavyotekelezwa, wakitizama kama ahadi zake rais ni za kweli. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Tess Njenga.